Huwa nafurahi wakati mwingine nanihuzunisha, wakati mwingine kila kitu nikisema lazima mbadilishe maneno. Vijana, sikilizeni vizuri, hakuna mahali niliposema Waarabu, timu za Kiarabu hazikushiriki lile kombe lenu la Mashuga Jula. Nilisema waligomea jina na kweli likabadilishwa likaitwa CAF. Si, yani msibadilishe ajenda, yani msiseta ajenda. Alafu why now? Yani nguvu kubwa mnaotumia kuonyesha mlifika fainali, why now? Yani nyinyi hamtumii hata akili. Yani Yanga wakifanikiwa lazima mtafute ajenda. Why hiyo ajenda ya kombe tulifika fainali iwe now? Kwani fainali imefika leo? Na mnajaribu kudilute mafanikio ya klabu ya Yanga unnecessary. Yaani mnajaribu tu, mnakaa mnaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, hazina kichwa wala hazina miguu. Yanga inakwenda semi final, nyinyi hamjafika, that's it. Hakuna porojo nyingine. Mmefika lini kwenye Confederation ya mfumo huu au kwenye Champions League ya mfumo huu? Sasa mnajaribu kuingia huku mara kushoto mara mumkosoeaji. Narudia, hamjafika na hamko tayari kufika. Nyie maisha yenu ya shortcut hivi, mtengeneze kidogo mipango, mfanye hiki. Young Africans wametengeneza program inayopeleka semi final, na mind you, mkifanya mchezo wanakwenda kuchukua hichi kikombe. Nyie chezeni chezeni, pigeni pigeni polio line tu, lakini mkifanya mchezo mtasikia Yanga wameleta kikombe, na tutafanya paredi kutoka Egypt kwa mguu mpaka Dar es Salaam huku nyinyi.